Serikali imewataka wanafunzi wa vyuo vikuu kutojihusisha na makundi maovu ambayo yana nia mbaya ya kuharibu chaguzi pamoja na kuharibu amani na utulivu wa taifa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Wito huo umetolewa jijini Dodoma na Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Hamisi Hamza Chilo, wakati wa kongamano la Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO, ambapo amesema wanafunzi hao wahakikishe wanasimamia kidete kuhamasisha amani na utulivu kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Rai yangu kwenu, wanafunzi wa elimu ya juu, nyinyi ni kundi muhimu sana lenye nguvu, upeo na utimamu mkubwa wa kiakili, na ni tunu ya taifa. Hivyo msikubali kujiingiza kwenye makundi maovu yatakayokuwa na nia ovu ya kuharibu chaguzi hizi. Vile vile tusikubali kutumika kwa namna yoyote ile katika mchakato wa uchaguzi. Ili kulinda amani na utulivu wa taifa letu, tutumie ujana wetu katika kulijenga na kulitumikia taifa kwa moyo wenu wote, akili zenu zote na uwezo wenu na uzalendo wenu wote, huku mkitanguliza Mungu mbele wa kulikomboa taifa hili. Aidha, ndugu zangu, nataka niwaambie, wakati tunaelekea kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna mambo ya kufanya kama wasomi. Sisi wasomi ni tabaka fulani ambalo limewekwa. Unajua, watu wengi wanapokuwa wamekuwa knowledgeable, wanaanza sasa, baadhi yao watu wengi wanaanza kupingana na serikali kwa sababu wamesoma. Serikali haijafanya kitu. Imefanya nini? Imeleta maji, imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi. Maji anayaona, lakini bado atatoa sababu aseme maji kweli, lakini hajawafikia wananchi. Si yale pale yanatoka, ndio, lakini hujaingiza kwenye nyumba zao. Ukishaingiza ndio utakuwa utengeneze mashine ya kuwanyeshea watu maji. Sasa sisi tunakuwa tuna sifa baada ya kuwa tumeshapata uelewa, baada ya kuwa tutumie nafasi zetu kufundisha wengine, kuwakomboa wengine, tunakwenda kuipiga matope na kuipiga madongo na kuipaka matope serikali. Sasa moja miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tukayafanye sasa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huu, maana haujafika bado, lakini ndio unakaribia, ili wananchi waweze kumuunga mkono Mama Samia, maana mimi sitaki kuwa mnafiki hapa, ili waende wakamuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan, waamini kwamba kweli mama ni mzalendo na mpambanaji na mchapakazi. Wananchi wanatakiwa waone kwa vitendo na wasikie yale yote mama ameyafanya. Sasa nataka niwaombe wasomi, mtakapopata nafasi ya kuzungumza hata na watu wawili watatu, waambieni mema na mazuri na mipango mingi ya maendeleo aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan katika taifa hili. Mama amefanya kazi kubwa, kazi kubwa. Leo tunaiona SGR, ile kazi kubwa imefanywa. Mtangulizi wake alianza, mama amemaliza. Na ndio maana tunasema hakuna kilichosimama na kazi inaendelea. Mnaona madaraja makubwa makubwa yanajengwa ya kimataifa, ya kimkakati na kiuchumi. Mnaona mabomba ya mafuta yanajengwa, tunakuza uchumi. Mnaona diplomasia inavyounganishwa Tanzania na nchi za nje, tunakuza uchumi wa diplomasia. Mnaona miradi mikubwa ya maji, mikubwa ya afya, mikubwa ya barabara inajengwa. Mama anafanya kazi kubwa, lakini anafanya kazi kubwa za bara, anafanya kazi kubwa Zanzibar. Zaidi ya bilioni 200 na something zimepelekwa Zanzibar kwa ajili ya kutengeneza miradi. Leo kule kuna madarasa ya Uviko, kuna hospitali makubwa makubwa, kuna barabara za kimkakati, kuna vituo vya afya, kuna miradi mikubwa ya maji, kuna mambo mengi hapo kule. Mama amefanya kazi kubwa. Sasa wakati tunakwenda kuwaambia watu wajiandae na uchaguzi huu, twende tukawaambie mafanikio ambayo mama ameyafanya. Hayo hayataki siasa. Hayo hayataki sijui uwe CCM au uwe nani. Hayo yanataka uwe Mtanzania ambaye umeona kwa macho yako mama amefanya. Nenda kawaambie watu kwamba mama amefanya. Hiyo ndo kazi ya wasomi. Kazi ya wasomi sio kupinga.
Ukiitwa wakili msomi sio uende ukapindisha sheria uitukane serikali. Ukiitwa administrator msomi sio ukapinge ukaiumiza serikali. Ukiitwa mwanauchumi msomi, uende ukaisemee serikali yako. Kwa hiyo twendeni tukawaeleze wananchi kazi kubwa aliyoifanya Mama Samia Suluhu Hassan katika taifa letu. Hapo ndio twende tukawaambie, twende tukapige kura.
Ndugu vijana wenzangu, tumepata nafasi ya kusoma kwanza ili tuisaidie jamii, na moja ya sehemu tunazopaswa kuisaidia jamii ni kwenye uongozi. Ili huko tukatumie vema taaluma zetu, ni vizuri na kutumia vema taaluma zetu vizuri na kwa weledi katika usimamizi wa miradi, maboresho ya sera na mipango madhubuti ya maendeleo kwa jamii zetu. Tutambue kuwa uongozi wa chini kabisa ndio unaotoa huduma ya moja kwa moja karibu na jamii. Na hizi jamii zetu ndio zimebeba wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu, marafiki zetu na jamii iliyotulea. Hivyo basi, kwa nini tusiende kuwa chachu ya mabadiliko katika maeneo yetu? Tukumbuke pia kuwa tunao wajibu wa kuleta mabadiliko katika jamii zetu, na bila kutekeleza hili, elimu zetu hazina maana kwa taifa. Basi twendeni si tu kwenda kugombea, bali kushiriki kuchagua viongozi watakaofaa kuongoza jamii zetu mahali pa jamii zetu, lakini pia kusimamia chaguzi vile vile ili kuweza kupata viongozi ambao ni wazuri. Vile vile naomba tuwe mabalozi wazuri hasa hasa katika matumizi ya mitandao ya kijamii kuelekea uchaguzi huu. Tuepuke makundi ya uchochezi yenye nia ovu ya kuvuruga au kuharibu chaguzi hizi. Vile vile tuwe na matumizi yenye tija yatakayolenga kuelimisha na kuleta mafanikio katika uchaguzi hizi na sio kuharibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nazidi kuwasihi vijana, mitandao ya kijamii tuitumie vizuri, tusipende kutumika vibaya, kwenda kuwa wachochezi, lakini pia hata kuharibu kwa namna moja ama nyingine. Kijana, usikubali kwenda mahali kwa ajili ya kuharibu. Hata ukiambiwa nenda kaue, vijana siku hizi hatujitafakari, unashika silaha unaenda. Basi sisi kama wasomi tunawaomba sana tusimame mbele, tusimame mbele kuelimisha watu ya kwamba sisi ndo nguvu ya taifa. Tukisimama sisi, taifa limesimama vyema.